Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa istilahi sahihi ya kidini taqwa Allah, ni mtu kuishi maisha ambayo akimaliza muda wa kukaa duniani pake akaondoka kwa kifo, ambayo hiyo ndo safari ya kurejea kwa Mola wake, arudi yuko salama, karidhiwa. Takwa inatokana na neno wiqaya, maana yake ni kujikinga au kujilinda. Maisha yetu ya sasa ya duniani ndiyo ambayo kwa sababu yake tumeandaliwa siku ya hisabu na malipo. Tunachokifanya leo hapa ndicho ambacho tutakutana nacho kwenye maisha yajayo. Kwa hiyo tukizembea tukafanya tupendavyo katika maasi au makosa, hesabu yetu itakuwa ni mbaya, tutakwenda kwa Mola wetu amekasirika nasi, itakuwa hatukufahamu maana ya takwa Allah, kumcha Allah. Kwa hiyo tunahusiana hili neno mara kwa mara, kwa sababu ni wasia wa Allah na ni wasia wa mtume wake. Tuishi maisha yetu ya duniani kwenye mfumo au njia ambayo Allah karidhika nayo. Siku zetu za kuishi hapa zikisha, tukiondoka Allah atakuwa karidhika nasi, hesabu yetu itakuwa nyepesi na tunaenda mahala pema kwenye maisha ya milele biidhnillah. Katika hutuba yangu ya leo nimekusudia tukumbushane jambo katika maagizo ya Qur'ani tukufu kwenye sura ya 3 aya nambari 100. Allah ametuagiza hivi, au tuseme ametuonya, ametuita kwa sifa yetu ya imani, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Kwa sababu duniani tuko watu wa aina mbili tu, faminkum mu'minun wa minkum kafirun, au faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Hapa duniani kuna kafiri na mu'min.
Kwa hiyo wameitwa hawa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, ikiwa mna tabia ya kuwatii tapo la watu waliopewa kitabu, yarudukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni baada ya hiyo imani yenu kwenye ukafiri, watakutueni kwenye mfumo wa imani muishi kama makafiri, japokuwa wenyewe mnajiona mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, mukitii tapo la watu wa kitabu, yarudukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni kwenye ukafiri baada ya imani yenu mlionayo. Kuna vitu muhimu viwili vitatu vya kujifunza kwanza kwenye hii aya. Kwanza, wameitwa watu wenye sifa ya imani. Tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Maana Qur'ani hiyo hiyo inatuambia wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika watu wamo ambao hujidai wenyewe wamemwamini Allah, wameamini siku ya mwisho, lakini sio waumini. Qur'ani ikiita watu kwa sifa ya imani huwa wanaitwa wale walioamini kweli, wenye yakini na akhira yao, ambao wakiamrishwa huamrishika, wakikatazwa wanakatazika, wakihamasishwa jambo huhamasika, wakionywa jambo huchukua tahadhari na kujizuia. Hawa ndo wanaosemeshwa. Wakiitwa watu kwa sifa ya imani, maana kuna agizo wanataka kupewa, iwe ni amri au katazo, na waumini ndo wenyewe wa kukubali hayo maagizo, sio waliokataa. Waliokufuru maana ndo wamekataa. Kwa hiyo wameitwa watu wenye sifa ya imani, wanataka kuambiwa jambo. Jambo waliloambiwa ni onyo, yani chonde chonde, msije mkafanya hichi kitu. In tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, ikiwa mtawatii baadhi au kundi tapo la watu wa kitabu. Kuna neno in tuti'u, taa inatokana na neno at-ta'atu. Taa maana yake ni kukubali maagizo. Ukiagizwa jambo unapokea agizo na unalifanyia kazi, ndio kutii. Kama umeamrishwa jambo unatekeleza ile amri, ndio umetii. Usipotekeleza inakuwa umeasi. Maana uliamrishwa, ilitegemewa utekeleze ulichoamrishwa. Kwa hiyo ukitekeleza umetii, hukutekeleza hapa ndo inakuwa umeasi. Lakini kama agizo ni kukatazwa jambo, usifanye hili jambo, maana yake uache, ndo kutii. Usifanye, unaliacha, hufanye, ndo kutii. Ukilifanya umeasi. Ukiraghibishwa jambo uraghibike, yani uhamasike. Kama hukuhamasika, maana yake ndo umeasi, hukupokea agizo. Kwa hiyo kama binadamu duniani tunaishi kwenye mazingira, ndani ya jamii pana, tuna mambo ya usimamizi wa jamii pana au uongozi. Inawezekana juu kuna viongozi wanamuasi Allah au wamemkufuru Allah, na wewe ukajikuta ni muongozwa. Wanaokuongoza ni watu ambao wao na Mola wao hawaelewani, na wewe umejinasibisha na imani, unajiita muumini, lakini unachukua maagizo kwa watu wasiokuwa waumini. Kilicho halali kwako kwa wao ni haramu, na kilicho haramu kwako wao ni halali kwao. Wao ndo wamekukalia juu, wanakupa maagizo. Halafu unasema nitafanyaje, na ni jambo amri wakubwa wametaka, unatekeleza. Sasa Mola wako ni mkubwa vile vile, unasema Allahu Akbar. Mkubwa yupi utamsikiliza ambaye anapingana na Mola wako aliyeumba?
Kwa hiyo Allah akatoa angalizo au onyo, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab. Tena wametajwa alladhina utul kitab kwa sababu asili ya dini zao ni vitabu halali vya wahi vilivyotoka mbinguni na mitume halali ambao wamepewa risala na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wamefanya khiana, wamekwenda kinyume na vitabu walivyopewa na wamewakataa mitume ambao wametumiwa kwao. Wanaishi kwa mujibu wa rai zao au matamanio ya nafsi zao. Ukiwatii watu kama hawa wakati wewe unajinasibisha na imani, yarudukum baada imanikum kafirin, kitakachozaliwa kwenye utiifu wako huu watakurejesha kutoka kwenye imani ulipo wakupeleke kwenye kufru ambako ulishahama. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu, na itakuja kujaje nyinyi waumini mkufuru, wa fikum rasuluhu, na hali ya kuwa munaye mtume wa Allah. Wa kaifa takfuruna, itakuja kujaje mkufuru, wa antum tutla alaikum ayatullahi, hali ya kuwa mnasomewa aya za Allah. Aya zimeelekeza, hazina utatanishi, mambo yamenyooka wazi wazi. Inakuwaje muache maagizo yaliyonyooka ya aya za Mola wenu, halafu mchukue maagizo ya wanaopingana na Mola wenu? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, hali ya kuwa mnasomewa aya za Allah, mnazijua. Sio aya tu peke yake kwamba mtasema hatukuifahamu vyema. Wa fikum rasuluhu, bingwa wa kutafsiri hizo aya na kuzisimamia ni huyu mjumbe wake, mnaye kiongozi makini anayekuongozeni kwa mujibu wa hizi aya, methodi ya kuzitekeleza na kuzitendea kazi, mchukue mfano wake. Inakuwaje mtume mnaye, kitabu munacho, halafu mkosee, muishi tofauti na mlivyoagizwa? Waman yatasim billahi, yoyote kati yenu atakayeshikamana na Allah, bimaana kwa kuyathamini maagizo yake na kuyafanyia kazi. Yani itisam si mshikamano. Kwa hiyo yoyote atakayekiri kati yenu, mimi ni makhluq, yupo khaliq wangu, ninalazimika nimtii, nimwabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Atakayekuwa na maamuzi hayo kati yenu, faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyo ndio kanyooka, kaelekea, kaongoka kupita njia iliyonyooka. Allah atuwezeshe na sisi tuwe ni miongoni mwao. Ayuha alikhwatu lamajidi, ndugu zangu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wema hauozi. Ukitenda wema, hiyo ni hakiba yako, umejitendea mwenyewe, utakuja kukuta malipo ya wema uliotenda. Hauozi wema. Ukitenda wema ndo umewekeza. Kuna mambo yanahitajika huko mbele, yanatafutwa hapa. Tenda wema wako kadiri unavyoweza, wala usidharau dogo au kubwa. Fanya mema, hayo ndo umehifadhi, ndo amali zako, hayaozi, utayakuta mbele.
Wadhambu la yunsa, na kosa au dhambi haipotei. Usije ukafikiria wewe umefanya alafu ukasahau na Allah naye kasahau. Madamu umefanya dhambi yako nayo ipo, imetunzwa, hiyo haisahauliwi. Dhambi haisahauliwi. We fanya tu, lakini we fanya leo moja ndogo, kesho moja ndogo ndogo, nyingi hizi zitakuja kukutimba siku ya kuhesabiwa. Dhambi haisahauliwi. Wadayanu, na mlipaji, mwenye kulipa yani, la yamut, yeye hafi. Yeye ni alhayyul qayyum, ana uhai wa milele, hana mwanzo hana mwisho, hafi wala hasahau wala hapotezi kumbukumbu. I'mal ma shi'ta. Sasa wewe binadamu uko huru, fanya utakacho, lakini ujue kama tadinu tudanu, unachokopesha leo kwenye maisha yako haya ndicho utakachokuja kulipwa siku ya hisabu na malipo. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kullu ibni adama khata'un, binadamu yoyote ana udhaifu, ni mkoseaji. Wa khairul khata'ina, lakini wakoseaji wazuri, attawabuna, ni wanaokumbuka kutubu. Kumbuka makosa yako na mengine hata usiyoyakumbuka, lakini elekea kwa Mola wako utubu, useme nimetubu, sitofanya tena, nitajitahidi kujirekebisha, ubadilike. Waqala aidan, na pia Mtume amesema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah sana, lakini munapomuomba muwe mna yakini na kile ambacho mnaomba kwamba mtajibiwa. Muombe mnajua haswa ni nani mnayemuomba, na muwe na yakini kasikia maombi yenu na atayachukulia hatua. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, katika sayansi ya Qur'ani, moja katika kitu muhimu sana kinachopelekea sisi kustafidi na maani za aya tofauti huwa ni mazingira ambayo aya hizo ziliteremka. Kwa hiyo kuna somo katika elimu ya Qur'ani ambalo huwa linatufunza au linatupa sababu ya kuteremka kwa aya. Hazikuja hizi aya kitabu kimoja akapewa mtume kitabu kimekamilika. Palikuwa panatokea sababu au yanazuka mambo yanahitaji ufumbuzi. Mtume kama binadamu yeye huletewa maagizo ya kumwagiza hili litatue hivi, hili lifumbue hivi, hili elekeza hivi. Kwa hiyo aya zote za Qur'ani palitokea sababu ndo zikashuka. Aya hii ya 100 mpaka 112 zilishuka kwa pamoja. Kulitokezea tatizo Madina, tatizo ambalo lilikuwa lirejeshe vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vya ukabila au asabia za tabia zao za zamani. Walikuwepo katika kikao, nikizungumza kikao sio cha mkutano, vikao vya watu wanaoongea jioni baada ya saa za kazi, labda kwa Kiswahili cha hapa kwetu tuite vijiwe, wanapokaa watu wakanywa kahawa, wengine wapuuzi wanacheza bao au karata, wanafanya na maongezi yao mbalimbali. Lakini hawa ni maswahaba wa Mtume, wametolewa kwenye viza, wameletwa kwenye nuru.
Ni Waislamu na waumini wazuri tu, hawakuwa na vikao vya upuuzi kama hivyo, kwa sababu ni kitu walichoonywa. Walikuwa wameshiba imani na ni watu wacha Mungu. Wamekaa jioni kwenye kikao chao hicho, wanaongea mambo tofauti, lakini palikuwa pana mchanganyiko kwenye kikao hicho. Kuna Waarabu wa Madina, Ansari wa kabila zote, Ausi wapo, Khazraji wapo, na kabila nyingine zenye watu wachache wachache. Walikuwepo na baadhi ya Muhajirina, maana ni ndugu zao. Walipotoka Maka watu kuja Madina, Mtume aliyopangia udugu. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kama ndugu. Tofauti zao na magomvi ya zamani walishaagizwa waziache, wasizikumbushe tena. Kwa hiyo walikuwa wanaongea kwa furaha, wanacheka, wanabadilishana mawazo, wanapeana taaluma. Kwenye kikao hicho akapita Myahudi mmoja, mtu mzima. Likamkera lile suala la kuwa leo Ausi na Khazraji wamekaa pale wanaongea, wamefurahi, wanacheka. Myahudi huyo akasema katika nafsi yake kwamba sisi tunapata nini kwenye ardhi hii wakati wale watu wanaelewana? Kwa sababu siasa za Wayahudi ili waitawale jamii ya Kiarabu ilikuwa ndo ile inayosemwa leo divide and rule. Waliwagawa watu wa Madina kwa mujibu wa kabila zao mbili kubwa zenye watu wengi, Aus na Khazraji. Halafu na Wayahudi wakapretend, wakajidai wamegawika, wakawa kundi moja la Wayahudi ni wafadhili wa Aus na kundi jingine la Wayahudi ni wafadhili wa Khazraji. Wao ndio walioshika hatamu Mayahudi za jamii ile ya Kiarabu, wakawa wamemiliki hatamu za utawala, wanaongoza wao, hatamu za uchumi, uchumi wa Waarabu wote wakawa wanausarifu wanavyotaka, kila kitu, mambo ya kijeshi, biashara za uzalishaji wa bidhaa, wamekuwa wamemiliki wao Mayahudi. Kwa hiyo salama yao Mayahudi wachache kwenye ardhi ya watu wengi ambao na wao wana akili pia, ilikuwa ni kuwatia shughuli hawa washughulikie tonge yao, hawana amani. Aus na Khazraji walikuwa ni vita, mwaka hauvuki, lazima waingiane mwilini, mauaji yatokee. Halafu wana visa, yani kwenye vita vyao visa vingine havivumiliki vinatendwa. Yahudi alipoona wale watu waliokuwa wanawapiganisha leo wameelewana, wakasema katika ardhi hii sisi hatuna kitu tena hapa, madamu wale wanaelewana. Kwa hivyo akatumia ile hikdi yake ya kimaumbile ya Kiyahudi, akaona nikienda mimi hapa mtu mzima nitayaharibu mambo. Myahudi yule akamwita kijana mdogo wa Kiyahudi. Nikizungumza mdogo, sio kwamba mdogo hana akili, ni barobaro baligh, ana akili timamu, anafahamu akiambiwa. Yahudi mkubwa akamwambia yule Yahudi mdogo, kamchukua pembeni nje ya kile kikao pale, akampanga, akamwambia nenda pale kwenye ule mkusanyiko wa watu, mchomoe mtu mmoja wa Khazraji, mchomoe mtu mmoja pale wa kabila la Khazraji, mwite pembeni, umkumbushe tukio la mwaka fulani. Si unajua? Najua. Mkumbushe tukio la mwaka fulani, halafu mwache arudi aende zake kikaoni. Halafu akisharudi huyu, mchomoe na mtu wa kabila ya Ausi, umkumbushe na yeye tukio la mwaka fulani. Halafu basi ukishamkumbusha mwache arudi kwenye kikao. Yule Yahudi mdogo akafanya alivyoagizwa na mkubwa wake, akenda kwenye kile kikao, anawajua huyu ni Ausi, huyu Khazraji. Akamchomoa mtu mmoja wa kabila la Khazraji, akamwita pembeni, akaambia, nakuoneni mahodari sana, yaani leo nyinyi ndo wakukaa na wale tena, umekaa na fulani yupo pale, mnakumbuka vituko walivyokufanyieni unyama kwa watu wenu kwenye vita vya mwaka fulani. Sasa mtu yeyote ukimchokonoa hapo kwenye msiba, moyo unataghayar.
Yakamuingia yule mtu Mwarabu Muislamu maneno ya Yahudi, kweli fulani alinifanyia hivi, ndugu zangu alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Mnajua kwenye vita mambo ya tocha na mambo mengine, unyama unafanywa majumbani, labda wanabakwa watu, wanawake. Anakumbushwa mtu matukio yalimsibu, moyo una change. Aliporudi huyu akachukuliwa mwingine wa kabila jingine, na yeye akakumbushwa walichotendwa na hawa mwaka fulani, akapachikwa kwenye vitu moyoni mwake. Watu wawili tu waliochomolewa kwenye kikao, waliporudi pale kikaoni, tone of speech ikaanza kubadilika. Walikuwa wanaongea vizuri wakacheka. Sasa waliporudi hawa wawili, kila mmoja ana hasira zake kwa kukumbushwa yaliyopita, mambo yakabadilika pale, kikao kikachafuka, wakaanza kutupiana maneno machafu ya kashfa, hatimaye wakaanza kuagizia silaha. Asilaha, asilaha, yani nipe silaha yangu, nipe silaha yangu. Karibu wachomoleane mapanga, watwangane pale. Waislamu weshaambiwa wasahau ya zamani, lakini Yahudi hakuridhika vile alivyowakuta, akaanza kuwakoroga. Ndo zikashuka hizi aya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aje awasomee, na akaambiwa sababu yenyewe, kuna tukio limetokea, wahi haraka, watu wako watamwagana damu sasa hivi. Mtume akaja kwenye eneo la tukio na akawaambia, abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, nyinyi mnalinganiana ulinganiaji wa ujahilia, mambo tumeshayazika, munarejesha ujahilia wakati mimi ni hai, niko mbele yenu. Haya mambo si tushaambiana tuyasamehe, yamepita. Akatoa nasaha zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, wale watu wakakumbatiana na vilio, na halafu wakawa wameomba radhi, wakamuomba radhi Mtume na wakamuomba radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo kisa cha kuambiwa ya ayuhalladhina amanu, nyinyi watu wengine sasa hivi nyinyi si mmemwamini Allah, msi mmeshaambiwa haya yaliyopita achaneni nayo. In tutiu fariqan min alladhina utul kitaba, mukijifanya wasikivu watiifu kuwatii watu wa kitabu, yarudukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni baada ya hii imani iliyopamba wasifu wenu, mtarudi kwenye ukafiri tena. Wa kaifa takfuruna, na itakuwaje mkufuru? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, hali ya kuwa kila siku kila uchao mnasomewa aya za Allah. Wa fikum rasulu, halafu kiongozi wenu yumo miongoni mwenu mtume wa Allah. Inakuwaje mrudi kwenye tabia mbaya za ukafiri? Waman yatasim billahi, cha kufanya nyinyi shikamaneni na mwongozo wa Allah, na yoyote anayeshikamana na mwongozo wa Allah faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyo ndo kaongoka kwenye njia ya sawa. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, haki ya kumcha kwake, yani tahadharini na kuja kurudi kwake mkiwa mmekosea, akawa kakasirika na nyinyi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msikubali kufikwa na mauti ila ya kufikeni mko kwenye Uislamu wenu. Musiupe likizo Uislamu sometimes mkaishi kijahilia, mkaishi kinasrania au kiyahudia, mtakosea. Muwe na Uislamu wenu dakika zote za maisha yenu mpaka mauti yanakufikeni, muko na Uislamu wenu. Ukiupa likizo Uislamu mara nyingine ukanywa pombe, imani yako imepotea. Na ukifa katika hali hiyo, hukufa katika mila ya Uislamu. Wewe ukiwa Muislamu ukafanya zinaa, Allah akaichukua roho yako katika mazingira hiyo baada ya kuzini, wewe huko katika Waislamu. Uislamu uliupa likizo, mauti yamekukuta huko kwenye mila ya Uislamu. Ndo alivyosema wala tamutunna, msije mkakubali kufikwa na mauti ila wa antum muslimun, ila mauti yakija yakukuteni kwenye Uislamu, na hakuna anayejua mauti yatamfika saa ngapi. Kwa hiyo wewe wakati wowote ujichukulie ni msafiri na ujiweke tayari, hiyo safari ikifika uondoke vizuri.
Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, wa'tasimu bihablillahi jamia. Aya inayofuata 103, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni nyote kwa umoja wenu na kamba ya Allah. Wanasemeshwa waumini ambao ni mchanganyiko wa kabila tofauti, tena kabla ya Uislamu wengine walikuwa ni mahasimu, hawaelewani, hawaozeshani wake, hawaamiliani kibiashara, kwa sababu tu ya tofauti zao za ujahilia. Uislamu ndo umekuja kuwafanya sasa waishi kama ndugu. Kwa hiyo waatasimu, shikamaneni, kuweni na i'tisamu bihablillahi, shikamaneni na hii kamba ya Allah. Dini imefananishwa na kamba. Kama Allah ingelikuwa kateremsha kamba kutoka mbinguni ikashushwa mpaka hapa ardhini, wakaambiwa watu walioamini, anayetaka kufika salama kwa Mola wake ashikilie hiyo kamba, ikivutwa awemo, atakayebaki hakuishika hiyo anaadhibiwa. Basi kama hukuipata hiyo kamba, japo mguu aliyeshika kamba, si utakamata? Shikamaneni nyote na dini ya Allah, wala tafarraqu, wala msifarakane. Kuna agizo na katazo hapo hapo yamewekwa pamoja, waatasimu wala tafarraqu. Wakati moja tu ingetosha, shikamaneni, si mmeshikamana, ingetosha. Lakini ni onyo kwamba isije ikatokezea sababu nyinyi mkaiona inafaa hii, tusambaratike, tuachane, tutofautiane. Msifarakane. Wadhkuru wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, kabla ya Uislamu huko nyuma nyinyi mlikuwa mnaishi kama maadui. Fa'alafa baina qulubikum, kwa kupitia dini mlioletewa Allah ndo kafanya taalifi alqulub, kaunganisha baina ya nyoyo zenu. Sasa mmekuwa nyinyi ni watu mlioshikamana. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mmekuwa kwa neema ya Allah leo nyinyi ndugu. Sasa hichi kinachotokea hapa hamkupaswa nyinyi kufanya. Kuntum aadaan, mlikuwa ni maadui. Faallafa baina qulubikum, Allah ndo kaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ndo mkawa kwa neema yake leo mko kama ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, tabia yenu ile ya zamani ya kupigana kuuana, nyinyi mlikuwa mnaishi katika kuzunguka shimo la moto, mko kwenye ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah kakuokoeni hapo. Ukingo wa shimo la moto pia ni lugha ya mshabaha. Wewe kinachokufanya ujisikie uko huru, uko mzima, uko salama ni kwa sababu uhai. Madamu uko hai unajiona niko safe, lakini ule usefu wako, usalama wako ni kwa sababu maalum, bado uko hai, unazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Ukifa unatumbukia mle shimoni. Maisha ya watu ya wakati wa ujahilia, anayekufa anaenda motoni, ndo maana yake. Japo walikuwa wanajiona wao wana mamlaka, wana madaraka, wana mali, ni watu wenye wafuasi, lakini ukifa unaenda motoni. Fa anqadhakum minha, kwa kupitia dini Allah kakuokoeni musende motoni. Sasa msijirejeshe huko tena. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya zake, la'allakum tahtadun, mupate hidaya, muongoke. Aya zinaendelea mpaka 112. Hizo nimesoma aya tatu, 100 mpaka 103 ni aya nne hizo. Kama tunazifahamu zinatosha na zinakuwa zinawiana na aya nyingine nyingi tu kwenye Qur'ani. Kwa mfano Allah aliposema la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin waman yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi almasir. Kama kuna mahala wako watu waumini hawatakiwi kuweka wala, yale mapenzi yanayoambatana na taa ndio yanaitwa wala.
Inna awliyaakumullahu, wali wenu ni Allah, wa rasuluhu, na mtume wake, walmu'minun, na waumini. Hawa ndo wakutawalieni, muwape mapenzi yanayoambatana na taa. Awe kiongozi wenu mtu ambaye anamwamini Allah, anamfuata mtume, atakalokuamrisheni ni amri ya Allah, atakalokukatazeni ni katazo kakataza Allah. Huyu ndo awe kiongozi wenu. Sasa la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa, waumini mahala walipo wasiwape walaa makafiri, wakati waumini wenzao wapo. Min duni almu'minin. Unaacha kuongozwa na muumini mwenzako kwa mujibu wa imani yenu, una mapenzi na unayaambatisha na taa kwa mtu ambaye si muumini, kafiri, anapingana na yale ambayo waumini ndo walipaswa waongozeane nayo. Waman yafal dhalika, atakayefanya hivyo, falaisa min Allahi fi shay, kwa Allah hana kitu, illa an tattaqu minhum tuqa, labda kwenye mazingira ambayo haimkiniki nyinyi wenyewe kuweka walaa kwa waumini wenzenu, na mkifanya hivyo shari inakuwa kubwa. Kwa hapo mnaweza mkatumia mbinu za kujificha kidogo, mkafanya kwa kiasi cha uwezo wenu kwenye taa ya Allah. Wayuhadhirukumullahu nafsa, Allah mwenyewe anakutahadharisheni na hili. Mkiongozwa na wasiokuwa nyinyi, wanakupelekeni kwenye ukafiri. Wa ila Allahi almasir. Leo mko duniani, lakini marejeo yenu mkiondoka hapa ni kwa Allah. Sasa kwa Allah anaenda kukuhukumuni kwa kile mlichofanya. Mapenzi yenu yalikuwa kwa maadui zake, yeye mkamkataa, hiyo itakuwa mmekosea. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na itisam, tushikamane na dini yetu, tuongozane kwa mwongozo wa Allah kama alivyosimamia Mtume, kitabu tukielewe, tuyafanyie kazi maagizo yake. Hapo ndo tutakuwa tumemcha Allah, tumejitafutia salama yetu kwenye maisha yanayokuja. Hatukufanya hivyo, Allah anasema akatutahadharisha yeye mwenyewe binafsi. Tutakapokwenda tumefanya tofauti, hakutokuwa na mwenye dharura ya kujitetea. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.